Msanii na legend kwenye Bongo Flava TID Kigogo Warioba Mnyama, kama ambavyo tumezoea kumuita, lakini kama vile ambavyo yeye amezoea kujiita. Leo amestajabisha wengi sana baada ya kuangua kilio, kuongea kwa hisia kubwa sana na kulalamika sana kwa kile ambacho anadai kwamba ameibiwa msemo wake wa niyeye, ya msemo ambao alianza kutumia hapa hapa Jicho la Uswazi kwenye interview tuliofanya naye, lakini baadaye watu wakapenda na akazidi kuutumia. Sasa malalamishi ya TID anasema kwamba wanasiasa wanatumia slogan yake in long way, wanatumia kwenye siasa, lakini pasipo kumwambia muhusika mwenyewe mwenye huo msemo kukubaliana naye. Yani analalamika kwamba maslahi hapati kutokana na kile ambacho amejaribu kukitengeneza. Msikilize hapa TID akiongea kwa hisia, akiongea namna gani kaumizwa na jambo hilo. Huyo hapa TID Kigogo Warioba Mnyama.
Naitwa Khalid Mohamed maarufu TID. Siku ya leo naomba nielezee tu kitu ambacho kimeniumiza sana. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii ushairi wangu, msemo wangu, ubunifu wangu unatumika kwenye kampeni za kisiasa pasipokuwa na maelewano yoyote na mimi. Mimi nataka niseme tu kitu kimoja. Ni muda mwafaka umefika kwamba usanii wetu utumike kama sawa. Mtu unakuja tu unachukua usemi wa mtu unautumia katika mambo yako ya kisiasa pasipo na makubaliano yoyote. Mimi nimehangaika kutumia ubunifu wangu, akili yangu kuihype hii slogan, alafu unachukua tonation yangu bila kuni. Kwa nini? Huo ni wizi. Jamani, naomba mnisaidie. Nimechoka, nimechoka kudhulumiwa. Ni yeye, ni yeye, ni mimi. Ni yeye nani?
Mtazamaji wa Jicho la Uswazi, huyo ndo TID Kigogo Warioba, amelia sana. Na lakini bad luck ni kwamba comment au maoni ya watu mbalimbali yamekuwa ni tofauti kwa TID. Wengi wanamuona kama ni mtu ambaye amepoteza dira, kwa analilia vitu ambavyo havina msingi wowote, lakini watu wachache ndio ambao wamejaribu kuuliza kwamba iwapo TID aliweza kufanya usajili wa hiyo content yake ya huo msemo wake wa niyeye. Sasa TID tutajitahidi tumtafute mwenyewe ajaribu kueleza ni namna gani ambavyo kaumia kwa urefu, lakini pia kama alikuwa na hati miliki ya huo msemo. Hapa hapa kupitia Jicho la Uswazi tutakusogezea TID Mnyama, so muda mrefu tutapiga naye story juu ya kile ambacho kinamuumiza kwa sasa hivi. Tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tuko kama Jicho la Uswazi, lakini pia usahau kusubscribe hapa YouTube ambapo tupo kama Jicho la Uswazi pia. Yo, mimi naitwa The Man Behind. Mpaka next time.